Na taarifa zaidi na ni kwamba wagombeaji 16 wa kiti cha uwakilishi wadi cha Lake View mjini Naivasha wameshaidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC ili kuanza kampeni zao. Kiti hicho kiliachwa wazi na aliyekuwa mjumbe wa eneo hilo Peter Karanja Mburu kufuatia ajali mbaya eneo la Elementaita mwezi Aprili mwaka huu. Mwanahabari wetu kutoka Naivasha Willy Dennis Njiru na taarifa hiyo.
Ofisi hii ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC imekuwa yenye shughuli nyingi, wageni wakiwa waniaji wa kiti cha wakilishi wadi wa Lake View waliofika hapa ili kuidhinishwa kujitosa ulingoni. Msimamizi wa shughuli za ukaguzi huo David Mboya ameelezea kuwa waniaji wote 16 wameshaidhinishwa kuendelea na kampeni zao na kuwaomba kuziendesha kwa njia ya kuwaunganisha wote.
We are urging all the candidates to adhere to the law. Campaigns start after nominations, that is after tomorrow. So you don't expect any campaigns now. And we hope that all shall be well because we have done our best, everything is okay. In terms of security, we have organized everything.
Kwa upande wao, waaniaji wa kiti hicho wamekariri wito wa kufanya kampeni zenye amani na kuwaomba wakazi wa eneo hilo wasitoswe kwenye siasa za uchochezi na migawanyiko.
Jambo ambalo ningewaambia wapigaji kura wa Lake View Ward ambao ni 18,700 or so na my fellow aspirants ni kwamba tufanye siasa ambazo zina umoja, siasa ambazo hazina fujo, siasa ambazo ni constructive kwa watu wetu wa Lake View Ward.
That should be paramount and should be the first objective to all of us as leaders. So we should ask for peace, demand for peace, because there's nothing else that we need. And that's why we are asking for leadership, so that we can maintain the peace that has been there.
Wadi ya Lake View ipo mashariki mwa mji wa Naivasha iliyo na sajili ya wapiga kura zaidi ya 18,000 na kuvutia wagombea 16, watano kati yao wakiwa wagombea huru.
Atakayeshinda atashinda, aendelee na wengine maisha yao yaendelee kama kawaida. Lakini ninavyoona hapa Lake kwa sasa, sijaona mgawanyiko yoyote, sijaona mvurutano yoyote hata ya parties.
Tusitumiwe juu vijana ndio wanatumiwa, si wazee. Tusitumiwe vijana. Nao wenye wanaongoza vijana kwa hiyo mambo mbaya, tafadhali tuache.
Tumeamua hatuangalii mtu ametoka sehemu gani ama huu ni kijana ametoka any other part of Lake View, lakini tumeamua saa hizi vijana ndiye atakayepeperusha hii bendera ya MC Lake View.
Kinyang'anyiro kinatarajiwa tarehe 15 mwezi Disemba, kibarua kikisaliwa kwa viongozi hawa kuwaunganisha vijana wenzao ambao hujipata njia panda wakati wa chaguzi.
Register tutatoa tuweke katika polling stations, waone kama majina yao yako, watoke kwa wingi.
Wale tumewapatia nafasi wamekuweko, wamefanya vile wamefanya. Vijana hata mwenye alikuwa tu kijana kama mimi, na aliacha tu alama ya kusema pahali aliachia, sisi kama vijana tunaweza endelea.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.